Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amelipongeza kanisa la Waadventista wa Sabato la Dovya kwa kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumwombea yeye na serikali yake pamoja ili waendelee kuongoza kwa haki huku amani na utulivu vikiendelea kutawala nchini. Kwa mara nyingine tujiunge na Hamisi Suleiman.
Akizungumza wakati wa ibada maalum iliyoandaliwa na kanisa hilo la Wasabato la kuombea amani pamoja na kufanya harambee ya kuchangia ujenzi wa upanuzi wa kanisa hilo lililopo Yombo Dovya, Mtemvu amesema kazi kubwa imeendelea kufanywa na kanisa hilo, lakini pia akawakumbusha juu ya ulinzi na malezi kwa watoto hasa katika kipindi hiki ambacho maadili yameendelea kuporomoka.
Leo kutokana na msukosuko wa maadili, kuna wazee wanaogopa hata kuwapeleka vijana wao boarding, lakini kanisa na viongozi wa dini nyingine pekee ndio mnaweza mkasimama mkahakikisha maadili yale ya Kitanzania tuliyoyazoea yanarejea.
Aidha, Mtemvu akawakumbusha viongozi wa kanisa hilo kuhusu kazi kubwa ya maendeleo inayoendelea kufanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwataka viongozi hao kuendelea kumuunga mkono lakini kumwombea.
Ombea Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Na mimi nasema tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anapenda amani. Mheshimiwa Rais anapenda kila mtu aabudu anachokiamini. Lakini ameleta umoja. Sisi tunaomsaidia kwenye maendeleo amefanya mabadiliko makubwa sana.
Kiongozi wa kanisa hilo Ibrahim Malembo amesema wataendelea kumwombea Rais Dr. Samia pamoja na kumuunga mkono kwa kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani na utulivu.
Naomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu kwamba tunafurahia na tunashukuru sana uhuru wa dini uliopo katika nchi yetu, maana tunaweza kuabudu na kuambia hata wengine juu ya habari njema za kile tunachokiamini, habari za Yesu Mwokozi wetu.
Kwa kuzingatia mahitaji ya kanisa na huduma ya kanisa kwa jamii, Kanisa la Waadventista wa Sabato Dovya lilidhamiria kuboresha mawasiliano na huduma ya utoaji ushauri nasaha kwa jamii.
Tunakushukuru sana kutupatia hata rais wetu Mama Samia, daktari wetu kiongozi mwaminifu, mchapakazi, anayetubidisha tunapomwangalia, akituongoza, akitushauri, sisi tunabaki kwa watekelezaji.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, bado tunasafiri na wewe katika maeneo mbalimbali tukiangazia matukio mbalimbali, na taarifa ya Hamisi Suleiman inatupa fursa sasa ya kuvuka mipaka ya nchi kuangazia habari katika mataifa mengine.